Asifiwe. Majina yangu ni Bishop Dianah wa kanisa la United Christian Ministries. Asubuhi njema, Mungu ni mwema. Tuombe kwa jina la Baba, Mwana, Roho Mtakatifu. Asante kwa neema yako. Tubariki tunaposikiza neno lako, tuinue kwa jina la Yesu Kristo, nimeomba na nitakuamini. Nasoma katika kitabu cha Mathayo mlango ni wa 4 mstari wa 18. Maandiko yanasema, naye alipokuwa akitembea kando ya bahari ya Galilaya, aliona ndugu wawili, Simoni aitwaye Petro na Andrew nduguye, wakitupa jerifa baharini, kwa maana walikuwa wavuvi. Yesu alipokuwa akitembea, aliangalia na akaona wandugu wawili wakifanya kazi ya kuvua. Alikuwa Petro na Andrew nduguye. Kwa hivyo maandiko yanasema kwamba mahali popote unapoenda, Mungu anahitaji ufanye kazi. Na kazi ambayo unahitaji ukafanye, una nini katika mkono wako ambao unasababisha Mungu anahitaji kile kitu ambacho uko nacho. Bwana anahitaji kile ulicho nacho kifanye kazi. Na Yesu alipowaona, aliona wakifanya kazi ya kuvua. Na Mungu alipoangalia mambo yao akaona wanapendeza, kwa sababu walikuwa na silaha ambayo ni jerifa. Je, uko na nini katika mkono wako ambao unahitaji kufanyia kazi yake Mwenyezi Mungu? Na maandiko yanasema katika mstari wa 17 ya kwamba tokea wakati huo Yesu alianza kuhubiri na kusema, tubuni kwa maana ufalme wa Mungu umekaribia. Kwa hivyo jambo la muhimu ni kwamba una nini katika mkono wako. Jambo la pili ni kwamba tubu utoke ndani ya dhambi. Katika hali ya kutubu ni kujitakasa na kuachana na njia mbaya, na Mungu atasimama pamoja na wewe. Roho mbaya ulio nayo itasababisha maisha yako yataharibika. Kama una kinyongo na mtu mwingine, tubu leo. Kama hauendi katika njia zake Mwenyezi Mungu, tubu na Mungu akusamehe. Na Mungu atakapokusamehe, utakuwa chombo kilicho kizuri, utakuwa na kitu cha kufanyia Mungu kazi. Maana Mungu anapatia kila mtu talanta yake, anampa mtu nafasi ya kumfanyia kazi. Na wakati wako ukifika, jua majira yako na wasaa wako na wakati wako. Na wakati ni sasa ambao Mungu anakuhitaji. Kile ulicho nacho ndicho kile Mungu anataka ufanyie kazi. Mungu akauliza Musa, una nini? Musa akasema niko na fimbo. Na Mungu akamwambia tumia hiyo fimbo kupiga hiyo maji igawanyike, wana wa Israeli wapite. Kwa hivyo uko na nini asubuhi ya leo? Kile ulicho nacho ndio Mungu anataka ukifanyia kazi. Imani ndogo ulio nayo itakuwezesha kufanya kazi ya Mungu kwa hali kubwa kabisa. Ambayo hujaokoka, sema hivi: Bwana Yesu, naja mbele zako, natubu dhambi zangu, futa jina langu katika kitabu cha kuzimu, uniandika katika kitabu cha uzima, na okoka na kuamini kwa jina la Yesu Kristo. Kile ulicho nacho kitasababisha usimame kwa njia za Bwana. Ukitaka kunipata katika media, nipate katika Bishop Dianah Ministries, alafu Princess Dianah YouTube. Mungu akubariki napoomba kwa jina la Baba, Mwana, Roho Mtakatifu. Bariki msikilizaji, muinue, mbariki Baba, umtendee aliyo mema, alicho nacho afanyie kazi katika jina la Yesu Kristo nimeomba na kuamini. Amen.